Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu mnamo siku ya Jumanne tarehe 12 Machi mwaka 2024. Swala la Wakenya kuweza kunyang'anywa mashamba yao na wanasiasa hapa nchini linazidi kuongezeka katika utawala wa Bwana Ruto, na hakuna kitu ambacho serikali hii inakifanya kuweza kuwaokoa Wakenya kutoka kwa mikono ya hawa wanasiasa. Imeweza kubainika kwamba inaonekana kwamba viongozi hawa wanasiasa huwa wanapigania ili waweze kuchaguliwa na wananchi ili waendelee kupora mashamba ya wananchi na waendelee kuprotect mashamba ambayo wameweza kuiba. Mfano kama sasa hivi, mtazamaji wangu, wananchi wa kaunti ya Nakuru upande wa Naivasha wanalia kwamba Rais William Ruto aliweza kunyakua shamba lao lenye hekari 5,000 upande wa Ndabibi, na juhudi zao za kuweza kulilia shamba lao hazijaweza kufua dafu, kwani kipindi chochote kile ambacho wanajaribu kuandamana huwa maafisa wa polisi wanawarushia tear gas na kuweza kuwafukuzwa, yani kuweza kuwafukuza because mtu ambaye wanakashifu eti kwamba aliweza kuchukua shamba lao yuko kwa serikali. Sasa what about wale wananchi ambao wameweza kunyang'anywa mashamba yao na viongozi? Akina nani watakuja kuwatetea waweze kupata haki yao? Does it mean that ukiwa kiongozi sasa wewe uko na right ya kuweza kupora mali ya watu alafu unakuwa protected na serikali? Baada ya hawa wananchi kutoka upande wa Ndabibi, Naivasha County, yani Naivasha Town, kuweza kulilia shamba lao la ekari 5,000, mbunge wa Naivasha mwenye anaitwa Jane Njeri Wairimu ameweza kujitokeza na kumtetea Rais William Samoei Ruto kutokana na madai ambayo yanazidi kuenezwa online kwamba aliweza kuwaibia wana Naivasha shamba lao. Unajua hawa wananchi ambao wanalalamika ni kutoka kwa constituency yake Jane Njeri Wairimu. Lakini mbona procedures sisiweze kufuatwa ili tuweze kuona ni nani ambaye ni mmiliki wala shamba lile? Mbona wananchi wakienda kuandamana wanafukuzwa kwa tear gas? Alafu sasa hivi tumeweza kuanza kuona praise and worship team ikijitokeza kumtetea William Ruto ili waweze kuonekana kwamba wao ni wazuri kuelekea kwa Bwana Ruto. Mtazamaji wangu. Sasa what about wananchi wenye hawana mtu wa kuwatetea? Ni nani ambaye atakuja kutetea hawa wananchi waweze kurudishiwa shamba lao? Hilo ndilo swali ambalo Wakenya wanauliza. Unanielewa mtazamaji wangu? Njeri ambaye ni mbunge wa upande wa Naivasha anasema kwamba William Ruto aliweza kupata shamba hili kwa njia ya halali. Unasikia mtazamaji wangu? Anasema eti kwamba William Ruto, rais wa taifa la Kenya, aliweza kupata shamba hili kwa njia ya halali. Njeri anaendelea mbele kipindi ambapo alikuwa anazungumza na watu upande wa Naivasha, eneo bunge lake, anasema kwamba William Ruto must be respected. Na haya yanajitokeza kipindi ambapo William Ruto aliweza kuagiza waziri wa mashamba hapa nchini Alice Wahome kuweza kuchukua back title deeds za mashamba yale ambayo wanakisia kwamba yaliweza kupata ama kupatikana kwa njia ya mkato. Huyu mbunge ameweza kuwaonya wale watu ambao wana spread mambo ya ukora na pamoja na kuweza kuwa incite wa Kenya upande wa Naivasha kuweza kuandamana wakisema kwamba shamba la Ndabibi ni lao. Huku huyu mbunge sasa wa chama cha UDA Bi Jane Njeri Wairimu akiwaomba wale ambao wanalalamika waweze kufikisha ushahidi mahakamani ambao unaonyesha kwamba lile shamba ambalo Bwana Ruto anamiliki upande wa Ndabibi Naivasha ni lao. Wiki chache ambazo ziliweza kupita, mtazamaji wangu, wanakijiji wa Ndabibi pamoja na mwana Mwareri waliweza kukimbizana na maafisa wa polisi upande wa Naivasha kipindi ambapo walikuwa na demonstrate wakitaka lile shamba. Mnamo tarehe 5 mwezi huu wa Machi, watu 19 waliweza kukamatwa upande wa Naivasha only because walijaribu kutrespass shamba la William Ruto upande wa Naivasha, na waliweza kufikishwa mahakamani ambapo wanazidi kuzuiliwa kwa siku 14. Hawa 19 ambapo mmoja ni mama, waliweza kutuhumiwa kwamba waliweza kuharibu mali ya Bwana Ruto katika shamba upande wa Naivasha, ambapo waliweza kuharibu seng'enge ambayo serikali inadai kwamba wale wananchi ambao walikuwa wanaandamana waliweza kuharibu barbed wire seng'enge ya dhamani shilingi milioni 2.2. Sasa swali ambalo hapa hivi mtazamaji wangu hatujaweza kuelewa, William Ruto amekuwa akituhumiwa kwamba amepata mashamba kwa njia ambayo si halali. Juzi tunaona wanataka kunyang'anya Pastor Ng'ang'a shamba lake upande wa Nairobi, mahali ambapo ameweza kujenga kanisa lake, kwa kile ambacho wanasema kwamba shamba lile aliweza kulipata kwa njia ambayo si halali. William Ruto vilevile inadaiwa kwamba aliweza kupata shamba la upande wa Naivasha kwa njia ambayo si halali, lakini yeye anatetewa. Ng'ang'a hana mtu wa kumtetea. Msikilize huyu mbunge jinsi ambavyo alikuwa anamtetea William Ruto, alafu tuweze kusonga mbele.
Shamba
Kitabu. Niliwaahidi kwamba nitawasomea ile kesi. Nani hiyo ingine? Nani atasoma?
Tunaweza kataza Kipkulei kuuzia rais shamba? Tunaweza? Shamba ya Kipkulei tumeelezwa ni yake halali. Akitaka kuuza si auzie yule anataka. Ndio nimekuja hapa, ndio kama kuna shamba ambaye ya mtu hapa rais amechukua, aje hapa nimpeleke kwa rais, ndio amwambie Mheshimiwa Rais, ulichukua shamba yangu. Kwa sababu shamba ya Kipkulei kama ni hiyo tulifuatilia na Mheshimiwa Gathariki wakati ule mwingine, na nilijua hiyo maneno yote. Hata huyo mzee nikatafuta namba yake na nikakwambia unipe namba yake nimpigie. Siku hiyo sikuwa najua ako na shida ya pesa, ni mzee na ni mgonjwa na anataka kuuza shamba, na ndio niligundua hiyo. Lakini mumelemea tu hapa kwa MCA na hamtaki kuja kudhibitisha maneno ama kusaidiwa. Kwa hivyo ile tunaona ni uongo, na huo uongo umekuwa mbaya. Ate naona mtu kwa hiyo karuninga akisema kama Ruto ako na shamba hapa, anje ameuma title deed na meno. Surely you have no respect for the president. Unakuja kuchochea watu ati ndio wakasirike wamenyang'anywa shamba.
Huyu ni mbunge anamtetea William Samoei Arap Ruto. Praise and worship team imeanza kufanya kazi. Wanamtetea William Ruto eti kwamba hakuweza kupora yale mali, hakuweza kupora lile shamba, ili hali Pastor Ng'ang'a yeye mwenyewe upande wa Nairobi amejaribu kueleza jinsi ambavyo aliweza kupata lile shamba lake mahali ambapo ameweza kujenga kanisa yake ya Neno Evangelism, kwamba shamba lile aliweza kununua mnamo 2004 kutoka kwa CBK. CBK ndio ilikuwa inauza. So watu ambao wanafaa kuulizwa ni CBK. The same as Tumeweza kusikia huyu mama ambaye ni mbunge akisema kwamba mtu ambaye anafaa kuulizwa ni mtu ambaye aliweza kuuzia William Ruto shamba. Hebu musikilize Pastor Ng'ang'a jinsi ambavyo ananyoosha mawasiliano, alafu tuweze kukombea na hii ya Bwana Ruto, tuone ni nani ambaye kuna makosa.
Nilikuwa naongea na wakubwa wengine, nikawaambia hivyo mnafanya si vizuri. Hii kiwanja mimi nilinunua kwa Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya ndio inasimamiaga benki zote. Benki zote, benki ikianguka, Central Bank inachukuaga asset za hiyo benki, inauza, inalipa wale watu walikuwa wamewekeza hapo. Nilifanya search kwa City Council, nilifanya kazi kwa land, search kwa lands, nikatafuta Ruaraka, nikapata map yake iko sawa. Kiwanja hii ni ya 1980. Mimi ni wanne kununua ama watano, 2004. Ilikuwako kwa serikali ya Moi, ikaja serikali ya Kibaki, ikaja serikali ya Uhuru. Sasa watu wa ICC mufikirie akili zenyu ndani. Kama mko na wasimu, don't bring it to me. Mimi ni crazy. Mimi sitengenezi title. Mimi sitengenezi title deed. Ilikuwa kwa Kenya Gazeti. Na hivyo mnataka, nilikuonyesha sambo jana, nitakuonyesha nyingine. Wewe waziri ulisema upewe Ng'ang'a. Wewe hujui Ng'ang'a ni rafiki ya mama yako. Minister alisema. Ndio hii kesi wameenda wakakaa chini. Wakakaa chini, walafi nyinyi. Ako kwa sababu haujui vile unafanya. Mimi mkinishida Mungu hakuniita. Ile kitu nitafanya hapa itabaki record. Itakuwa historia in Africa. Hata kuna ingine nimetupa leo usiku. Nimetupa ingine mshale leo. Mtaisikia. Kama hamtaheshimu huyu Mungu mimi nahubiri, I swear before God, I will show you. Nitakuonyesha, utachukua bunduki ujipige risasi we mwenyewe.
Umeweza kusikia kesi ya Bwana Ng'ang'a na ya William Ruto zinafanana, lakini William Ruto yeye kutokana kwamba sasa yeye ndio rais wa taifa la Kenya, watu wanajitokeza kumtetea, ambao ni wabunge kutoka chama cha UDA wanajitokeza na kumtetea. Ng'ang'a yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba alinunua shamba kutoka kwa CBK. Hakuna yeyote ambaye ameweza kumtetea. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, wapenzi watazamaji, wacha niwaombe kama wewe ni mgeni hapa uchukue sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Vile vile mtazamaji wangu, tunaendeleza mchakato wa kuweza kumchangia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea kanyumba kadogo hivi mahala ambapo atakuwa anajistiri pamoja na watoto wake. Na kuomba uweze kusikiliza historia yake Mama Monica, alafu ikiwa umeweza kuguzwa 50 yako itaweza kutusaidia. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, Hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kukuguza 50 yako, 100, 200, 300, 1000, 5000, tuweze kuhakikisha kwamba tunamchengea Mama Monica. Karibu tuweze kusonga mbele. Sasa hivi tuko 50,000 pesa ambazo tuko nazo, pesa taslim. Umeweza kusikia kesi ya Ng'ang'a na ya William Ruto, it's the same. Lakini William Ruto yeye anatetewa, Ng'ang'a analazimishwa kwamba aweze kurejesha shamba. EACC imeweza kuelekea mahakamani ikitaka Ng'ang'a aweze kurejesha shamba. William Ruto yeye, wabunge wanamtetea, maafisa wa polisi wananasa wananchi ambao walikuwa wanaandamana wakitaka lile shamba liweze kurejeshwa kwao. Sasa hivi umeweza kugundua kwamba viongozi wanawapembeleza wananchi waweze kuwachagua, alafu wakuja kuwaibia wananchi mashamba. Mtazamaji wangu, umeweza kung'amua hilo? Kwa sababu hata kuna shamba ambalo William Ruto anamiliki upande wa Nairobi mkabala na Wilson Airport, shamba la Kenya Civil Authority, Kenya Civil Aviation Authority. Ile Kenya Civil Aviation Authority imejaribu kureclaim shamba lao, lakini hawajaweza kufua dafu. The moment wanajaribu kuagiza shamba ambalo William Ruto ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel, kesi inazimwa kutoka mahakamani. The same as hii kesi ya shamba la Ndabibi, mahala ambapo wananchi wanasema kwamba ni lao, lakini William Ruto kutokana na kwamba yeye ni rais anatetewa. So viongozi wanalilia, wanachaguliwa waende kuiba mashamba ya wananchi. Hilo ndilo swali ambalo tunauliza. Ikiwa serikali inataka kurejesha shamba lake Ng'ang'a, vile vile warejeshe shamba lake William Ruto ambalo anamiliki upande wa Naivasha, Ndabibi area, pamoja na shamba ambalo anamiliki mahali ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Kenya, ya Weston Hotel. Yeah, the truth. Shamba la ekari 5,000. Wananchi wamekuwa wakilia ni lao, lakini the moment wanajaribu kuandamana wanafukuzwa na maafisa wa polisi. Sasa hivi mbunge wao ameweza kujitokeza akiwasomea, lakini anatetea William Ruto. Ni nani ambaye atakuja kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki? Wale ambao walijaribu kubomoa ua waweze kuchukua shamba lao, watu 19 walikamatwa wakawekwa kwa jela, ambapo serikali inasema kwamba waliweza kuharibu seng'enge ya 2.2 million. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? What is your take? Serikali inataka kuchukua mashamba ya wengine, ya Wakenya wengine, eti kwamba waliweza kuyapata mashamba yale kwa njia ambayo si halali, ili hali kuna viongozi kama Bwana Ruto ambao wanamiliki mashamba ambayo waliweza kuyapata kwa njia ambayo si halali. Na wao ndio wanataka kutuambia kwamba wale Wakenya ambao waliweza kupata mashamba kwa njia ambayo si nzuri waweze kuirejesha. Kama wanataka uwazi uweze kupatikana, viongozi wajianzie warejeshe, ndiposa Wakenya waweze kurejesha. Anyway, what is your take? Tupatane kwa kanda ijayo.